Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 24 mwezi wa kwanza 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Lukosa atua da kibabe, asaini Simba miezi 6. Na habari nyingine katika gazeti inasema Amanda msichana aliyegani ushairi katika uapisho wa Biden. Na gazeti jingine ni gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inayosema Ntibazonkiza kumbe ana hili. Ni lipi hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Umoja, siri ya mafanikio ya timu ya Yanga katika michuano mbalimbali inayowakabili. Habari nyingine katika gazeti hilo nasema rekodi Mnigeria Simba ziko hivi: Manchester United Liverpool, uwanja Old Trafford, muda saa 11 kamili. Mbappe kubaki Ufaransa, habari kamili katika ukurasa wa 22. Mkali wenu kumbe mwalimu, habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yashusha kocha mkufunzi, lengo ni kukamilisha hesabu zake, kutambulishwa Jumatatu katika nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Karia azipasha klabu na ligi kuu. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Lokosa wa Simba atua Fiston leo. City yapata pigo kwa De Bruyne. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ligi kuu wanawake hakuna kulala, habari kamili katika ukurasa wa 23. Arsenal nje kombe la FA. Rais ZFF arejeshwa, makamu ang'olewa. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema soka, usajili wa kimkakati ligi kuu. Kifaa kingine kipya Simba hiki hapa. Nani huyu? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Sport Leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema wamejipanga. Rekodi kocha mpya Simba inatisha. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Salvatore Edward achomoza ukocha Yanga katika nafasi ile ya kocha msaidizi. Mlima Kilimanjaro ulivyong'aa kwa wasanii wanasoka. Habari kamili katika ukurasa wa 8 na wa 9. Zinedine Zidane asema mwanzo wa mwisho Real. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Arsenal yamewakuta kombe la FA. Kim Kardashian ang'ang'ania watoto. Na habari nyingine nasema Iheanacho Origi waitwa RB Leipzig. Maswali matatu ya kumuuliza mwanaume mwaka mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Sport Leo. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema Finidi George sasa anawinda ukocha Super Eagles. Na habari nyingine nasema Zinedine Zidane asema mwanzo wa mwisho Real ni huko Madrid. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba akili kubwa, kocha Mfaransa ashatua Waarabu wapagawa, Brazili aanza na Chama Luis mazoezini.
Habari nyingine nasema kambi ya Taifa Stars yahamishwa. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kaze aja na gia mpya. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Super Cup Jumatano, Simba versus El Hilal saa 11 kamili jioni. Big match Manchester United versus Liverpool leo Jumapili saa 2 kamili usiku. Na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema ametua, subirini mabao, atoa kauli ya kibabe ya poti. Mtambo wa mabao Yanga Sports Club ndani ya nyumba. Ndayiragije afichua jambo Taifa Stars pale Taifa Stars iliposhinda goli 1-0 dhidi ya Namibia katika michuano ya CHAN huko nchini Kameruni. Zahera asema Simba Sports Club itaifunga AS Vita nje ndani. Kocha mpya Simba anaijua Yanga. Ni gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumapili njema.